Hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV na mimi naitwa Charles Skills. Bana, leo nimekuandalia listi ya mastaa ama watu maarufu 10 wa Tanzania ambao wanaishi nje ya nchi ya Tanzania, yani wale wanaoishi Ulaya pamoja na mataifa mengine ya mabara tofauti tofauti duniani hapa. Okay, right. Basi moja kwa moja mimi nitakusogezea listi hii, lakini kabla ya yote tafadhali subscribe channel hii right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani pamoja na listi kama hizi. Alright, basi moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tunaanza na namba 10, then mdogo mdogo mpaka namba 1, au sio? Yawe bana, namba 10 huyu ni Vanessa Mdee. Tunafahamu Vanessa hivi sasa ni mke wa Rotimi na wanaishi huko Marekani. So Vanessa right now anaishi Marekani na sababu kubwa ni kwa sababu ya ndoa, ameolewa huko bana, basi imebidi waishi huko. And right now tunafahamu amebarikiwa kupata mtoto mmoja, si ndio? Yeah, na Vanessa walianza mahusiano na Rotimi mara baada tu ya kubwagana na Juma Jux. Yeah, so walipoanza tu mahusiano na Rotimi wakatutangazia ujauzito and right now wana mtoto mmoja bana. Congratulations kwao, au sio? Huyo ni wa 10, na wa 9 ni Roma Mkatoliki. Roma bana naye anaishi huko Marekani na sababu kubwa inatajwa kuwa ni usalama wake. Sababu anayoitaja yeye bana kwamba ni usalama, kwa sababu anahisi kama akiwa Bongo huku usalama wake unakuwa mdogo, kwa sababu tunafahamu Roma kuna kipindi fulani alitekwa na mambo mengi yakazungumzwa na nini, na hata yeye mwenyewe alipoachiwa sometimes alishindwa kusimulia kile ambacho kilimtokea huko alipotekwa. So inaonesha alifanyiwa vitu vikubwa sana vya ajabu, na watu waliomfanyia maybe anahisi ni watu fulani hivi ambao ni ngumu sana kuwazuia ama kuwaepuka. That's why akaona kibongobongo hapa hakuna ulinzi wowote ambao unaweza ukamhakikishia usalama wake, ndio maana ameamua kutimka bana na kwenda kuishi huko ambako kaona yeye anaweza kuwa salama. Okay, na wanane ni Asha Rose Migiro. Huyu bana yeye ni balozi wa Tanzania huko Uingereza. So naye pia anaishi Uingereza huko kutokana na shughuli hizo za ubalozi, lakini huyu ni mwanasiasa mkongwe kibongobongo hapa. In case ulikuwa umfahamu ama ulikuwa umsikii tena, basi mi nakusanua kwamba right now yuko huko Uingereza anafanya shughuli za ubalozi. Okay, na wa saba ni Hussein Machozi. Hussein Machozi bana yeye anaishi huko Canada na kilichompeleka huko ni shughuli za kibiashara. So Hussein Machozi anafanya biashara zake huko Canada, so anaishi huko pia kutokana na mishemishe zake kumwendea poa, au sio? Ya, huyo ni wa saba, na wa sita ni Tundu Lissu. Huyu ni mwanasiasa mkongwe pia kibongobongo hapa, akifahamika zaidi kutoka chama cha upinzani yani Chadema. Na yeye pia bana, huyu ni mmoja kati ya watu ambao walivamiwa hapa nchini Tanzania na watu wasiojulikana, akatekwa Tundu Lissu. So na yeye pia baada ya kuachiwa akaona mbona design kama vile hii nchi hainipi uhakika wa usalama wangu, so akaamua kutimkia huko Ubelgiji ambako anatamba akiwa huko anazungumza chochote anachokitaka kukizungumza kwa njia ya mtandao, then anakuwa salama, au sio? Yo, so hayo ni mawazo yake kwamba akiwa Ubelgiji atakuwa salama kuliko akiwa Tanzania. Hiyo ni kutokana na yeye kutekwa bwana na watu wasiojulikana, na watu wasiojulikana walitokea kutrend kinoma katika kipindi fulani hivi cha serikali iliyopita kabla ya Mama Samia, si ndio? Noma. Okay. Na watano ni Ray C. Ray C bana, huyu yeye anaishi Uturuki in case ulikuwa ufahamu, na kuna time Ray C alishahusishwa na matumizi ya madawa ya kulevya na nini, lakini Ray C tunamfahamu kwenye game ya Bongo Flava, ni msanii wa kitambo sana, ni msanii wa muda mrefu sana Ray C, ambaye alikuwa na mashabiki wengi kinoma, lakini baadaye akaja akapotea, ndipo akahusishwa na matumizi ya madawa ya kulevya, ila baadaye akaja akarecover baada ya kupatiwa msaada wa karibu. And right now hata mwili umeongezeka bwana, amekuwa na mwili ulionawiri, au sio? So hivi sasa pia Ray C ameolewa huko nchini Uturuki na ndo anakoishi huko huko. Yes, so huyu naye pia anaingia katika listi ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi, Watanzania maarufu ambaye yeye anaishi nchini Uturuki. Na wanne ni Humphrey Polepole. Huyu naye juzi kati tu hapo alitupwa huko Malawi akipewa ubalozi, si ndio? Bwana, wengi sana tuliipata taarifa hii ya Polepole kupewa ubalozi huko Malawi, huku wanasiasa wengi sana wakiwa wanakidiskasi sana ama wanajadili sana kitendo hicho cha Polepole kupewa ubalozi Malawi kutokana na mambo ya UCCM na nini, lakini nao hatuzungumzii siasa right now, au sio? So Polepole anakuwa ni Mtanzania maarufu wanne kuishi nje ya nchi ya Tanzania, right? Na watatu ni Mange Kimambi. Tunamfahamu Mange bwana, dada wa taifa, ambaye yeye pia yupo zake huko Marekani. Naye pia sababu kubwa ya kuwa huko inatajwa ni hali yake ya usalama, kwa sababu Mange amekuwa ni mtu ambaye anachokonoa chokonoa sana serikali, lakini sio serikali tu, hata watu binafsi. So kuna watu wa Tanzania wengi sana hawampendi Mange. Bwana, na hiyo ni kutokana na yeye kugusa mambo binafsi ya watu. Amekuwa ni mtu ambaye na kipindi cha hivi karibuni kazi yake kubwa imekuwa ni kukusanya connections za watu maarufu na kuziachia. Sasa kwa kitendo kama hicho ni lazima hali yake ya usalama itakuwa ni ndogo sana. Right now tunakumbuka connection yake ya mwisho ya moto ilikuwa ni ya Irene Uwoya. So hivi unadhani Irene Uwoya akikutana naye atamfanya nini yule? Na ni watu wengi sana, mastaa wengi sana wamekuwa wakitaja kumchukia Mange kwa kiasi kikubwa. So unapochukiwa na watu wenye pesa zao, basi ujue hata maisha yako yanakuwa hatarini. Lakini kwa upande wa huko Marekani bana, kutokana na sera zao za kiusalama na nini, imekuwa inamfavor na inamhakikishia usalama wa yeye kuishi huko bila kuguswa na mkono wa serikali ya Tanzania wala bila kuguswa na mtu yeyote yule, kwa sababu Marekani ni nchi ambayo inaamini kwenye freedom, uhuru wa mtu mmoja mmoja. So basi yeye ameamua kujichimbia huko na kufanya hayo ambayo yeye kaamua kuyafanya. Na wa pili ni Dr. Slaa. Dr. Slaa bana, huyu naye pia ni mwanasiasa mkongwe ambaye right now yuko huko Sweden akiwa kama balozi wa Tanzania nchini Sweden. So Dr. Slaa tutakuwa tunamkumbuka, ambaye pia alishawahi kuwania kiti cha urais. Yeah, japo alibwagwa, lakini ni mwanasiasa mkongwe sana na maarufu sana nchini Tanzania. So right now Dr. Slaa hayupo tena TZ. Na wa kwanza ambaye anatuhitimishia top 10 yetu ni Msizwa. Msizwa bwana, huyu tunamfahamu mume wa Esma Platnumz ambaye waliachana. Yes, South Africa ndiko ambako yeye anafanyia biashara, so ameamua kuishi huko bana, akaamua kujichimbia huko Msizwa na anaendesha shughuli zake huko na kutukamilishia idadi ya Watanzania 10 wanaoishi nje ya Bongo. Mimi ni Charles Case, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Subscribe channel hii right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila tunapo upload video mpya.